Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiongozi alikuwa akituongoza hapa, wimbo tukiwa tunaimba unamaanisha, unazungumzia furaha, lakini ukitazama nyuso za watu, yaani sio ile furaha kweli inamaanishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni smile ya kukopa tu, tunakuruhusu ukakope. Haleluya! Yesu amefufuka. Haleluya, Yesu amefufuka. Haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu kutupa Jumatatu hii ya tarehe 21 ya mwezi wa 4 mwaka huu wa 2025. Ni siku ambayo tunakuja kwake kumshukuru, kumwinua na kuendelea kutaka kuuliza mapenzi yake juu ya maisha yetu. Maandiko matakatifu tuliyoyasoma yamenitafakarisha mambo kadhaa, ikiwemo mzazi anayempenda mtoto wake atafanya kila awezalo aweze kuwekeza vitu vizuri kwa huyu mtoto, ikiwemo elimu, ikiwemo kumpenda Mungu, labda hilo lingekuwa la kwanza, kumjua Mungu na elimu, lakini pia ikiwemo kumfundisha stadi za maisha, life skills. Mzazi ambaye anampenda na kujali mtoto wake juu ya kesho yake, ili kwamba mzazi huyu anapokuja kumuona mtoto huyu kesho akifanya majukumu fulani, mzazi huyu au amefanya jukumu lake alilopaswa kulifanya. Bwana asifiwe. Lakini wako wazazi wengine wanajaribu kusisitiza kuonesha kama huyu mtoto anampenda huyu mzazi. Kuna mahali pengine mzazi atajaribu kuangalia, hivi huyu mtoto kweli ananipenda? Kuna viashiria ambavyo mzazi huyu anaweza kuvitafuta kwa mtoto. Niliona klipu fulani, mzazi nadhani ni wa Kichina, amejifanya kuugua au kuanguka, alafu mtoto ameshafundishwa namna ya kutumia first aid. Kwa hivyo mtoto akakimbia, akavuta kimpira fulani, akaanza kumhudumia mama, hata kama si katika kiwango kizuri, lakini inaonyesha ni upendo au kujali kwa namna fulani. Na ili mambo haya yatokee, lazima kuna maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mpendwa Yesu Kristo ambaye hivi majuzi tulikumbuka kuteswa kwake. Lakini pia huyu Yesu aliyepigwa, aliyekufa na akachukuliwa mwili wake ukapelekwa kaburini, jana katika kalenda yetu tumesherekea kufufuka kwake. Kwa hivyo Wakristo tunao ujasiri, Wakristo tunayo furaha kwamba Mungu tunayemwamini, Yesu tunayemwamini ni Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Na alipofufuka alijitokeza kwa watu kadhaa, mitume walimuona, na wale watu wawili ambao tulizungumza juu yao jana, na mmoja jina lake tukalitambua kwa jina la Kleopa, wao walipokuwa wakitembea Wakajikuta wana mtu watatu wanatembea naye, hawakuwa wanajua ni nani, lakini kumbe ni Yesu mfufuka, Yesu wa Nazareti ambaye ameitangazia dunia, pamoja na kwamba wako akina Yesu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wako akina Yesu wengi, lakini Yesu Mnazareti, Yesu Kristo alijitofautisha na akina Yesu wengi ambao wako huku duniani, na alipoweza kutoka kwenye kaburi, na hata sio tu kutoka, akajificha ya kwamba hakuonekana. Biblia inatuambia Yesu alionekana kwa wanafunzi wake, alionekana kwa hawa wawili. Na kwa hivyo huyu Yesu mfufuka tunamwamini kwa ujasiri wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maisha tuliyo nayo asubuhi ya leo tunakumbushwa kwamba huyu Yesu mfufuka aliyefufuka, tuna deni na yeye, tuna deni na yeye. Sitasema hiyo, kuna nyingine naisikia, tuna deni na yeye, sio hiyo. Tuna deni na Yesu. Bwana asifiwe. Tuna deni na nani? Na Yesu. Deni ambalo Yesu anatudai au analitarajia, anatarajia tuweze kufanya jambo fulani na moyo wake uweze kufurahi. Huyu Yesu wa mbinguni, huyu Yesu Mnazareti, katika kutembea naye huyu Yesu, yako mambo ambayo anayatarajia katika maisha yetu. Kwanza, mistari tuliyosoma kwa habari ya Yesu na wanafunzi wake, ukianzia ule mstari wa kwanza wa sura ya 21 ya Yohana Mtakatifu, maneno tu ya kwanza anasema, baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwako pamoja. Hii timu walikuwa pamoja, na walipokuwa pamoja Yesu akajidhihirisha kwao. Biblia inasema katika kujidhihirisha kwao wako walioamini ya kwamba huyu ni Yesu. Lakini Tomaso tunaambiwa yeye alikataa kwa sababu hakuwepo wakati ule, lakini na yeye alitafuta mazingira. Yesu akatafuta kumwaminisha ya kwamba ni mimi, mpaka akagusa majeraha au matobo ya misumari ambayo ilipita katika mikono au viganja vya Bwana Yesu. Lakini maandiko ambayo natamani tuyatazame ni kwamba hawa watu walikutwa wakiwa wanavua samaki, na katika kuvua samaki kulikuwa na mambo yanaendelea. Wamekata tamaa, wameanza shughuli zingine kwa sababu tuliyemwamini. Kumbukeni wale watu wawili wa jana katika Luka 24, wao walisema tulidhania ndiye yule nabii mkubwa aliyeibua tumaini kwa watu, lakini saizi hilo tumaini halipo tena. Hawa nao walikuwa wanavua samaki, Yesu akajitokeza kwao, na Yesu kwa sababu walikuwa wamefanya kazi bure, hawajapata samaki, Yesu aliwaambia litupeni jarife. Wakafanya hivyo, wakapata samaki wengi. Huo muujiza ulikuwa ndoano. Hebu sema ndoano. Huo muujiza ulikuwa huku ya kukamata mtu mmoja ambaye alikuwa anaandaliwa, mtu mmoja aliyekuwa anatafutwa aje kuwa kiongozi.
Kumbuka nilisema mzazi yoyote, mtoto anayempenda atafanya kila wezalo, Bwana asifiwe, aweze kumwandaa huyu mtoto. Kuna wafanyabiashara huwa naona saa zingine unafika dukani, kuna katoto kanatumwa, lete ile chuma, lete kile kitu, kanaambiwa, kanaulizwa saa zingine hiyo ni shilingi ngapi? Kanasema, kakikosea, umesahau. Huyu mtoto anaandaliwa kuja kuendeleza ofisi ile. Kuna watoto wa wanasheria wanaanza kufundishwa, anaambiwa shika hivi keyboard, andika hivi, hayo maneno yanasomekaje? Anaanza kufahamu vitu mapema. Kuna watoto ambao wazazi wanatamani wawaandae kuja kuwa mapiloti, wanaanza kutamanishwa kupenda vitu fulani na hivi. Wengine uongozi, wanaanza kuandaliwa kuwa viongozi. Sasa Yesu kuna kitu alikuwa anatafuta kwa Simoni Petro. Yesu akazungumza na Petro, anamuuliza baada ya kuwa wamekula, akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda? Wewe wanipenda kuliko hawa? Ukisoma hapo kuna sentensi nyingine tena inaendelea. Baada ya Petro kuwa amejibu, akauliza mara ya pili na mara ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanandoa hapa. Hebu fikiria kesho mkeo au mmeo anaamkia kukuuliza, mwenzi wangu, wanipenda? Alafu unajibiwa, sijui unajibiwa namna gani. Frank, umecheka? This is a serious business. Bwana asifiwe. Halafu hilo unamaliza tu kujibu, unaulizwa tena, fulani, unanipenda? Sema, Unamaliza kujibu labda kwa kujiuliza kwa nini leo naulizwa hivi, halafu unashonwa swali hilo hilo la tatu, je, wanipenda? Kwa watu ambao wanaweza kuwa na mashaka mashaka na wenzi wao, wanaweza kuwa wanajiuliza labda amestukia kitu. Lakini kwa nini haya maswali? Mbona sijawahi kuzoea maswali kama haya? Ilimtokea Petro, alikuwa anaandaliwa. Yesu alikuwa anataka kuona moyo wa Petro una nini, na maswali haya ukienda huko ndani yalikuwa yanataka total commitment, ili kwamba Petro atakapokuwa akitembea, akilichunga kanisa, akifika mahali anakwama na mambo magumu yamemlemea, maswali haya atayakumbuka. Je, Petro, Simoni Petro, je, wanipenda? Bwana asifiwe. Atakapokutana na jambo gumu la kiuongozi, atakapokutana na jambo gumu la kidoktrini, atakapokutana na jambo gumu la spiritual warfare, je, Simoni Petro, wewe unayetaka kuikimbia kazi, ninatamani kutembea na wewe, natamani kuwa na wewe katika kila hatua ya maisha yako, katika kila eneo la uongozi wako, katika kila eneo la hatua ya kwaya yako, katika kila eneo la baraza la wazee. Mungu anatamani kusikia kama kuna ile kujitoa, watu ambao wanatamani watembee na Yesu mfufuka. Ni rahisi kusema naanza kutembea leo na Yesu mfufuka, ni rahisi, lakini unaijua hatua ya pili itakavyokuwa, unajua hatua ya tatu itakavyokuwa, unajua hatua ya nne itakavyokuwa. Kuna mambo ambayo Mungu anatamani. Petro alipoulizwa mambo haya, maswali haya, je, Simoni Petro, wanipenda? Mnajua alivyojibu Petro? Mara ya kwanza alijibu tu vizuri. Swali la pili lilimpa shida.
Swali la pili lilimpa shida. Ule mstari wa 16 akamwambia tena. Nani aliyemwambia tena? Ni Yesu mwenyewe. Mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika. This is a man of God, mtu aliyetembea na Yesu. Nimejaribu tu kukupa mfano wa wanandoa, lakini hebu jaribu kupiga mahesabu. Nyinyi ni wachumba, alafu unakutana na rafiki yako pale cafeteria, eh? Alafu siku hiyo anakuamkia kabisa, anataka jue. Ile mnaanza kula chipsi, ile kijiko cha kwanza sijui ni kwa mikono, sijui ni kwa fork au sijui kwa namna gani, ile unapeleka tu fulani, unanipenda? Ndio, unajua na kumind kinoma. Kabisa. Kwani kuna shida? Ah, sawa. Halafu ya pili tena sijui amemaliza kupeleka soda au juice. Ah, fulani, unanipenda? Sijui niweke jina la nani, Tafiti. Bwana Yesu asifiwe. Fulani unanipenda? Unajua swali la pili unaweza kama mwanadamu uanze kustuka hivi inakuwaje? Halafu subiria la tatu. Kuna mambo ambayo yanaweza yakakutatiza, na kuna walimu lecturers, unaweza ukakuta ameona mtu fulani huko ndani ana kitu kikubwa, anaanza kumfuatilia, anaanza kumbana huyu mtu, maana ameona ndani ya huyu mtu kuna kitu kikubwa ndani yake. Huyu mtu asipoelewa nia ya lecturer huyu, anaweza atafasiri vibaya. Lakini angejua ndani ya moyo wa mkufunzi huyu anataka kesho huyu ndo atakuja kuwa mkuu wa kitengo fulani, au mkurugenzi wa jambo fulani, au ndiye yeye baada ya Samia, au kuna kitu kinaweza kikaanza kuandaliwa ndani yako, lakini wewe ukaanza kuona shida. Maandalizi hayo yana gharama. Jana nilisema kuna mahali unapeleka pepa, unaambiwa hii ovyo, nenda kafanye tena. Saa zingine hawa walimu hawatuwazii mabaya, wanataka nenda kajipange, fikiria vizuri, objectives umeziweka sawasawa, mambo haya yako sawasawa, kuna mambo ambayo hayako sawasawa. Anataka aproduce mtu ambaye anaweza kaifaa jamii. Bwana asifiwe. Petro alikuwa na mzigo. Yesu alijua ndani ya Petro kuna mtu ndani yake. Kwanza Yesu alijua jamaa alivyo sanguine, mtu ambaye ni kiherehere, mtu ambaye ameulizwa swali moja ameshajibu paragrafu 200, hata mengine hata hayaeleweki. Lakini Yesu anampenda huko huko ndani, anasema wewe pamoja na ulivyo kuna kitu nimeona huko ndani. Hebu mwambie jirani yako, pamoja na hivyo ulivyo, Yesu anaona kitu ndani yako. Haleluya, haleluya. Jamaa huyu mwenye maneno mengi, masangwini ni watu rahisi kukata tamaa, rahisi kuzira, rahisi wana maneno mengi, lakini wana uzuri wao. Huo uzuri tutausema wakati mwingine. Lakini Petro anamwamini huyu jamaa. Bwana asifiwe. Amini, Yesu anamwamini huyu jamaa, anasema ndani yako kuna kitu, nitalijenga kanisa. Yesu anatamani katika kutembea naye, ana nia, ana sababu na wewe. Kuna kitu ndani yako wengine tunaweza tusikione. Yaani tukikuona tu hivi unavyokuja kuja, nasema huyu naye, huyu naye, lakini kumbe ndani yako kuna kitu, kuna kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Ndani yako ulivyo. Wengine tunaweza tusifananishwe na wewe au msifananishwe na mimi, lakini Petro ambaye alikuwa mvuvi hana ile elimu ambayo wengine kama akina Paulo. Akina Paulo kuna mahali walisimama wakajulikana tu kwa usomi wao, lakini Petro mvuvi akasimamishwa na Yesu kama kiongozi mkuu katika kanisa. Mungu katika kumdhihirisha Yesu Kristo hapa duniani, kuna mambo ambayo nimalize kwa kuyataja. Mambo haya yako hivi. Katika kutembea na Yesu mfufuka ambaye anatudhihirishia kuna maisha zaidi ya kifo, kuna maisha baada ya kifo. Yesu aliyetuhakikishia ya kwamba tukimfuata yeye kuna maisha zaidi ya yale ambayo tunayajua. Mambo ambayo amezungumza, natamani katika ile Isaya 25 ule mstari wa tutasoma kuanzia wa 7 na kuendelea, 7 na kuendelea, Isaya 25 7 na kuendelea. Tukianza exegesis ya urojorojo wake na karamu na vinono itatuchukua siku nzima. Twende mahali pale 7. 7 inasema hivi. Hii simaanishi kwamba sio neno la Mungu hiyo virojorojo. Bwana asifiwe. Haleluya. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. 9. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Isaya anasema maneno kwa kutumiwa na Mungu kwa watu waliochoka, watu waliofunikwa na simanzi, watu wakitazama kulia, kushoto, nyuma au magharibi au kokote kule, pande zote hawaoni tumaini. Ni watu ambao taifa zima limefunikwa na utando fulani wa aibu, wa mateso, wa maisha ambayo ni magumu katikati yao. Isaya anatumiwa kusema ya kwamba ziko nyakati zinakuja katika mlima huu ataharibu uso ule uliotanda, uso wa stara. Bwana asifiwe. Na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele. Ndugu zangu, anayezungumziwa hapa sio dini wala dhehebu. Kinachozungumziwa hapa ni Yahwe, Mungu wa majeshi ndani ya Yesu Kristo, ambaye amekuja kuitangazia mauti ya kwamba u wapi wewe mauti, u wapi? Nguvu yako iko wapi? Ndiyo maana nikakwambia life beyond death. Na katika maisha haya tunaweza tukatembea na huyu Yesu mfufuka. Anatudai, anatutaka tuweze kutembea naye. Ili utembee naye, jambo la kwanza, mjue Mungu kisawasawa. Umeandika? Bwana asifiwe. Mjue huyu Mungu kisawasawa.
Kuna mahali nasema mjue Bwana Mungu wako, mjue Mungu. Sulemani anaambiwa umjue Mungu wa Bwana wako, wa baba yako. Sulemani anaambiwa na Daudi, anaambiwa ili katika kutembea kwake, katika uongozi wake, awe na uhakika kwamba yuko Mungu aliyemwita, anayemjua, anayemtunza. Mjue Mungu kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, unamjua Mungu kisawasawa? Unamjua Mungu? Unamjuaje Mungu? Katika kutembea kwetu tunatakiwa tumjue Mungu kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, uwe na imani naye. Huyu unayemjua, unajua kuna kumjua, unaweza ukamjua mtu, ukamjua, ukamfahamu, ukamwelewa alivyo, lakini usiwe na imani naye. Unaweza ukajua huyu ni geologist kabambe mkubwa, lakini usimwamini. Unaweza ukajua huyu ni engineer. Unaweza ukajua huyu ni mtaalamu wa Kiswahili. Unaweza ukajua huyu ni mwanasayansi. Unaweza ukajua huyu ni mtu aliyebobea katika eneo fulani, lakini usiwe na imani naye. Uwe na imani na yeye. Yeye nani? Yesu. Katika safari yetu ya kutembea naye itatugharimu kumwamini huyu Yesu. Kuna mapito ambayo yatakuwa ni magumu, bila kumwamini Yesu tutakwama. Inatuhitaji imani. Imani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aliweka imani kwa watu wenye miili mikubwa kwamba yani kama chochote kinaweza kutokea, yani huyu atanilinda. Kwa siku moja ana watu wenye miili mikubwa na kajamaa tu kengine ambako kalikuwa tu hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, mimi siko hivyo hivyo. Lakini ni mtu ambaye ana mwili mdogo mdogo. Kwa hivyo kilichotokea, kukawa na adha au shida fulani, huyu jamaa akakimbilia kupata msaada kwa hawa watu wenye miili mikubwa. Anajua ya kwamba wanaweza wakatatua mambo yake au wakamsaidia katika janga hilo, maana kulikuwa na uonevu. Kumbe kuna mtu mmoja ambaye ana mwili mdogo, lakini ni mtu ambaye yuko trained, anajua kung fu, anajua sarakasi. Sarakasi na kung fu pale kwetu Confucius huwa sijui watatueleza tofauti yake. Kuna kung fu na sarakasi, sijui ndo yale yale. Bwana asifiwe. Kuna judo sijui na yenyewe Wewe unajua ipi? Kuna karate. Sarakasi, kung fu, judo, karate na nini tena? Unajua ndugu zangu nini kilichotokea? Huyu aliyetarajia wenye miili mikubwa kwamba ndo watakuwa msaada kwake, aliyekuja kuwa msaada ni huyu ambaye hakumtarajia, anamdharau, hakuwa anamwelewa, hakuwa amewahi kumexperience akipambana na vitu vigumu. Alipomsaidia akaanza kumpenda na kuweka imani kwa huyu mtu. Bwana asifiwe. Katika safari yetu inatubidi tuwe na imani na huyu Yesu. Tuwe na imani, tumwamini Mungu katika mambo magumu. Kuna wakati ambao hautakuwa na fedha, lakini tumwamini Mungu. Kuna wakati ambao utakuwa dhaifu, tumwamini Mungu. Kuna wakati ambao kutakuwa na vita vya kiroho, tumwamini Mungu. Kuna wakati ambao ofisini kwako hutapatamani kwenda kuingia, mwamini Mungu. Kuna wakati ambao hutatamani kusafiri, lakini hebu mwamini Mungu, maana ukimwamini yeye katika safari tuliyo nayo tutafika salama. Sema amen. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie kumwamini huyu Yesu. Lakini kitu kingine, uwe mwaminifu kwake. Sio swala la kumjua tu na sio swala la kumwamini, lakini uwe mwaminifu kwake. Ndugu zangu, tunaitwa ili tuweze kutembea na huyu Yesu mfufuka, tuwe waaminifu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hii unajua, ukiwa na mtoto ambaye sio mwaminifu, sio mwaminifu, yani kuna vitu unajua ukiwa unatafakari unaanza kukumbuka mambo ya kale kwa namna ambavyo umri wako ulivyo. Nakumbuka wazazi wangu au wetu walikuwa wanaweza kuacha fedha kwenye meza fulani kwenye chumba chao, na unafika mahali pale, mimi nimekulia kijijini, ni mtu wa kijijini. Unajua kabisa ukienda sokoni huna pesa ya kununua mua au kitumbua, watu wengine vijana watakulingishia. Kwa hivyo unafika mahali unaingia chumbani, kuna fedha tu zimewekwa hapo mezani. Si kwamba hazijui, anajua namna alivyoweka au walivyoweka. Sasa familia yenye watoto 10 na ndugu wengine unakuta wako mahali pale, wengine wamekuja kufanya kazi, watu wengi wanafanya mashamba na vitu mbalimbali, lakini kuna mahali unakuta mmoja au wawili, sio wewe, unakuta inapotea shilingi 100 ya miaka hiyo ya 80, alafu wazazi wanakuja kuuliza kuna kitu kimekosekana ndani ya nyumba. Mnajiuliza ni nini? Kuna fedha haiko ndani ya nyumba, nani amechukua? Unajua, mtaanza kutazamana, mtaanza kutazamana. Kumbe kuna mmoja ambaye tuite tu lugha amepitiwa. Lakini sio kupitiwa, ameenda kuchukua ili akafurahie. Lakini ndivyo ambavyo roho za wizi zinavyokuwa. Kuna watu wanapoteza mamilioni ya pesa kwenye nyumba zao, na kuna watu wengine wanajaribu kutafuta hata password za ATM cards. Unakuta tu kuna vitu vimepotea, unajiuliza ni pepo limepita kwenye hizo ATM cards au nini kimetokea. Lakini kumbe kuna watu wanakosa roho ya uaminifu. Unaweza ukakuta kwa watoto, unaweza ukakuta kwa wenzi, unaweza ukakuta kwa watu ambao mnaishi nao, au hata katika taasisi. Lakini ninachotaka kusema, Mungu wetu anataka tuwe waaminifu kwake. Ukitaka ufanikiwe, ubarikiwe, kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Unajua uaminifu utakuwa namna gani? Kumwishia yeye, kufuata anachosema, kufuata anachotaka, kuishi maisha ambayo Mungu anataka katika maisha yako. Ukiona mwenzi sio mwaminifu, ndoa hiyo ina matatizo. Ukiona mfanyakazi au mwajiriwa sio mwaminifu, ujue ofisi hiyo ina matatizo. Kuna mahali jana, si juzi, tulikuwa tunazungumza mahali kuna ofisi fulani watu wanataka, kuna ajira fulani ambazo zinapelekea mtu akishaingia kule anataka ndani ya miaka 3 wala aliyosoma nao aende kila mahali walipo awaonyeshe ufunguo wa gari alilonalo, ikiwezekana na picha ya nyumba aliyojenga. Within 3 years amefanya mambo makubwa kwa yule ambaye ni mwaminifu, hata hajafikia nusu na yuko na miaka 20 kwenye ajira. Kwa hivyo kuna watu wanaingia serikalini au kwenye mashirika wamepania kwenda kuwa matajiri. Nini watakachokifanya? Watakulimbikizia kodi, watakudai au watakuibia au watakufanyia vyovyote. Kuna watu wengine wameajiriwa wawe waaminifu, watafanya hata ambayo, yani kama kuna watu wanaweza kukaribisha hata kusema yeyote mjamzito anayetaka kutoa mimba, wasichana wa shule wanajua madili yanakochezwa kwa watu wengine. Wewe njoo na 100,000 tu tatoa hako ka kiumbe. Kwani are we faithful to God? Tu waaminifu mbele za Bwana? Na ujue mwaminifu anapigwa vita. Bwana asifiwe. Nilitembelea hospitali moja nikakutana na nesi pale, namfahamu kufika, ana vita ambayo hey, shida ni nini? Kwanza anajituma, mwaminifu. Kumbe napokuwa mwaminifu unajizolea vita vya kutosha. Lakini kwa sababu tunaye Yesu, tunamjua Yesu, tuna imani naye, hebu sikiza, tukitembea naye kitaeleweka tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana yeye anasema amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta katika ulimwengu wote, atafuta machozi katika nyuso zote. Anajua kuna mapito magumu tutakayoyapitia, lakini yeye atafuta machozi yetu, hayo machozi ya majaribu tunayoyakutana nayo, yeye yupo kwa ajili ya kutufuta. Haleluya. Mwambie jirani yako, hata kama ninateseka leo, lakini machozi yangu yatafutwa. Haleluya. La mwisho, uwe mtii. Uwe mtii. Kwenye kutembea na Yesu kuna gharama. Kwenye kutembea na Yesu kuna gharama. Gharama yenyewe inahitaji usikie sauti ya Mungu na uifanyie kazi. Lakini Mungu atakuelekeza kupitia neno lake, atakuelekeza kupitia ndoto, atakuelekeza kupitia mambo mbalimbali. Eneo hili la utii lina upana wake. Lakini ninachotaka kusema, Mungu anaweza kusema na wewe kupitia neno. Litii neno analolisema. Ila uwe na utaratibu mzuri wa usomaji wa Biblia. Sio ile kuwafumba macho unasema nitaka. Bwana asifiwe. Yaani unasema nafunga macho, ninakamata Biblia, nitakapofungua macho yatakapoelekea hapo hapo. Hey, utapotea. Soma Biblia kwa utaratibu. Msikilize Mungu anasema nini. Kuna wakati Mungu atasema nawe kwa ndoto. Ndoto ni mlango wa Mungu kusema, na hata shetani huwa anasema. Lakini pia usiende kichwa kichwa. Kuna watu ambao wana ofisi. Ofisi Mungu anaitumia kama kipawa au ofisi ya mtu kuhudumia watu. Kuna mahali pengine unakuta mtu anasema, kwani ndoto zote lazima umwambie mtu ambaye inamhusu? Kama sio ofisi yako nyamaza. Lakini kama unajua ndio ugali unakula ugali kwa njia hiyo, na unajua kwamba ni ofisi yako, hata kama utakuwa criticize namna gani, kila ambacho Mungu anakileta kwako lazima ofisi yako uitumie. Bwana asifiwe. Mara kadhaa Mungu ananitumia katika eneo la ndoto, lakini Wako wengine wenye viwango ambavyo najua wako zaidi yangu nilivyo, lakini ni ofisi. Lakini sio kila ndoto inaweza ikawa kwamba ni ujumbe. Kuna wakati mwingine umechelewa kula saa 8 usiku ndo unakula, unafyatua nyama, pilau ile, unaenda kulala tu saa 9 kamili unaanza kurudia kule kwenye sherehe, unaota, unabugia, halafu unasema Bwana amesema nami kwamba ni kwanza hata hiyo metabolism inaitwa ile uyeyushaji wa, kwani metabolism ni nini? Umeng'enyaji. Kumbe niko kule kule tu kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uwe mtii. Ndugu zangu, kuna kitu kinaitwa utii. Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe, Mungu atupe neema. Mtu mmoja amesema maneno haya, unapotembea na Yesu na ukaweka pumziko lako au tumaini lako ndani ya moyo wake, utakachojifunza ni kujua neno lake, utajua mapenzi yake na njia zake. Kutembea na Yesu kuna gharama. Kuna mahali njia za Mungu ni ngumu kibinadamu, lakini tukiwa na Yesu tutaweza kutembea na Yesu mfufuka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunatamani kutembea na Yesu mwaka huu? Asante. Wangapi hatutamani tutembee na Yesu maana ni gharama kubwa? Wangapi hatutamani tutembee na Yesu? Hakuna. Sote tunatamani kutembea na Yesu. Mwambie jirani yako, mjue Mungu kisawasawa. Mwambie tena, uwe na imani na yeye. Ongeza sauti kwake, umwambie uwe mwaminifu kwake. Ni kama haja ya kuelewa na anajiuliza haya ni mambo gani. Piga kelele ukimwambia uwe mtii. Bwana asifiwe. Ukiyafanya haya, Mungu wa mbinguni atainuliwa na kupewa sifa katika maisha yako. Simama tuombe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Oh, imba ni wewe,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Oh, imba ni wewe,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Oh, wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Oh, wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Oh, imba ni wewe,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Imba ni wewe,
Ni wewe wa
Natamani kutembea na Yesu mfufuka, lakini moyoni mwangu nina wasiwasi na mahusiano yangu na Yesu. Nataka kutoa moyo wangu kwa Yesu. Nataka niongozwe na huyu Yesu. Natamani niwe na uhakika na mahusiano yangu na Yesu. Kuna mtu yeyote uko mahali hapa? Uko mahali hapa? Tuombe na wewe unayesema niko hapa, natamani Yesu aingie ndani yangu. Yuko hapa? Ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni nani huyo? Amina. Kuna mtu yeyote anasema, mchungaji, ungejua ninayoyapitia juu ya mwili wangu, hata kwa dakika moja ungeomba nami. Kama kuna mgonjwa, unaweza ukatembea kwa dakika chache tuombe na wewe. Kama yupo, unaweza ukatembea kuja hapa mbele. Ni wewe.
Ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
Pewa sifa.
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Kanisa, naomba uelekeze mikono yako kwa watu hawa. Wanasema wanahitaji neema ya Mungu kwa sababu ni wadhaifu katika miili yao. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Acha tuombe. Baba, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu mfufuka, aliyeutangazia ulimwengu na miungu ya kwamba yeye ni zaidi ya kifo, kwa jina la Yesu ninaomba juu ya baba huyu, kutana na mwili wake, kutana na afya yake. Damu yako Yesu ipite ndani yake, damu yako Yesu ipite ndani yake, kila mamlaka ya udhaifu ndani yake, kwa damu ya Yesu ipite ikimfungua. E Bwana, mifupa, nyama, damu visafishwe na wewe Mungu wa mbinguni uliye hai, kwa jina la Yesu. Kila mamlaka yote, iwe ya kibiolojia, iwe ya kiroho, Roho Mtakatifu pita ukiponya na kumweka huru katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai, kwa kupigwa kwako baba huyu mwili wake e Bwana umeufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia utosi hadi wayo wa miguu yake. Pita Mungu wa mbinguni, udhaifu alio nao, udhaifu alio nao, shida alio nayo, ninaita weza na mamlaka ya jina la Yesu ukamfungue e Bwana. Ikajulikane huko Mungu wezae, ikajulikane huko Mungu ponyae, ikajulikane huko Mungu wezae. Ninaita damu ya Yesu ikamfungue, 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 ikamfungue kwa jina la Yesu. Wewe ni moto ulao, pita kwenye mwili wake, pita kwenye mwili wake, pita kwenye mwili wake, pita kwenye mwili wake, pita kwenye mwili wake. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, ikiwa ni magonjwa ya kurithi, ikiwa ni magonjwa namna yoyote, katika jina la Yesu, ya virusi kwa namna yoyote, ya damu kwa namna yoyote, ya mifupa kwa namna yoyote, kwa jina la Yesu, uweza wako Bwana ukakutane naye. Natangaza kufunguliwa, natangaza uzima katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunawaweka mikononi mwako kwamba Mungu kawe pamoja nao, watunze na kuwabariki na kuwainua na kuwafungua katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa pamoja na hawa ndugu zetu, tumwambie Mungu amen, tukikiri kupokea katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu akubariki. Unaweza kurudi kwa imani na ukiendelea kukiri katika jina la Yesu.